Mmesitisha msisitizo wenu kwa vilabu kutafuta wadhamini sasa?
Wadhamini wa vilabu wako pale pale. Unajua kuna swala la udhamini wa klabu na pia nilizungumze hili ujumbe uwafikie.
Sawa.
Klabu kinahangaika huko, kinapanda ligi RCL, kinaingia ligi ya daraja ligi 1, kinaingia championship, inaingia ligi kuu. Akishaingia kwenye ligi 1 au championship anasema TFF tutafutie ufadhili. Jamani, sisi sio kazi yetu. Sisi kazi yetu ni kuratibu, na tunakoenda huko timu kama haitakidhi matakwa yanayotakiwa, basi mojawapo ya criteria ya club licensing inatakiwa uwe na budget ya kuweza kuhimili pale ulipo.
Mmeanza wenyewe.
Kama hakukutoshi wewe hapo ulipo, basi utarudi uende huko huko. Kwa hiyo ni kila mtu ataangalia na level aliyofikia, ujikune pale wewe unapofikia.
Unapofikia.
Sasa sio uje mimi nina timu ya taifa hapa nahangaika nayo na mipango, uniambie tena nikutafutie mdhamini. Sasa mtafute mdhamini ambaye kama Azam anaonyesha broadcast right ya wote, tutatafuta mdhamini mwenye title sponsor basi, na mwingine kama akija akisema ni co-sponsor sawa, lakini lazima kila klabu, na ndio maana tumeondoa wadhamini kwenye kifua.
Ya wote ile.
Niwapongeze juzi Coastal Union wameingia mkataba na kampuni ya Egypt ile, El Said Cables, na nadhani kwenye vipengele vya mkataba wao wameweka kwamba ikipata nafasi ya kushiriki mashindano ya CAF watawagharimia kwenye mashindano yao.
Naam.
Sasa ni jitihada wao wahakikishe kwamba wanalinda waweze kupata hiyo nafasi ya kuweza kushiriki. Kwa hiyo ni vizuri pia mikataba inayoingiwa iweze, na mikataba hiyo sasa ni vizuri inapoingiwa pia tuangalie itakapofika group stage hawataruhusiwa kuwatumia wale wadhamini. Kwa hiyo pia ni vizuri wanapoingia mikataba hayo yaainishwe wazi kwamba itakapofika kusitokee migogoro ya kimaslahi.
Waangalie
Lakini bahati nzuri wanaheshimu kwa sababu iko kwenye level ya juu, ingawa unakuta kuna vitu hivyo hivyo hapa akizungumza TFF inaonekana ni tabu. Juzi tumezungumza kuhusu wale ambao wanakwenda kuwachukua wachezaji wanaweka nembo za vilabu za mdhamini ambaye amemdhamini klabu, na nyinyi na maiki zenu mnakaa mnasema klabu sio tunazuia umaskini, anachukuliwa CRDB anawekwa wakati ligi ni NBC, na nyinyi na maiki zenu mnasema TFF tunawasababisha wachezaji wawe maskini. Kwa hiyo ni vizuri tuhakikishe kwamba angalau na nyinyi pia mnatusaidia hii mikataba iheshimiwe, kwa sababu tumlinde mtu ambaye ametaka kuja kuweka hela yake pale. Juzi nilienda, kulikuwa na shughuli ya ZFF kule, na ZFF PBZ ndio mdhamini wake, lakini tulikuta na mabango mengine pale.
Ndio.
Nitakiwa bahati nzuri yule mtu wa PBZ akasema mimi siingii, muondoe hawa wengine. Sasa unaona, hiyo ndio inatakiwa angalau tuheshimu. Tunawataka watu wote waingie, na tuna product nyingi wala hazizuii hizo. Na sisi mikataba yetu tuangalie nani katangulia. Kama kuna mtu alitangulia kabla mdhamini hajaingia ambaye wana conflict of interest, tutaheshimu yule aliyetangulia mwanzoni, na huyu akiingia tambeba na klabu hii tayari ilikuwa na huyu na huyu. Kwa hiyo tuende katika utaratibu.
Sawa. Unasema katika swala hilo la mikataba, mchezaji anaweza akaamua kuingia mkataba na kampuni binafsi ambayo labda pengine haina mafungamano yoyote na mdhamini ambayo yuko official ndani ya TFF.
Hatuzuii, ni makubaliano binafsi, lakini mchezaji yule asije akaingia na eti yenye conflict, kwa sababu yule mchezaji kaonekana kwa sababu anacheza ligi fulani, anacheza ligi ya Vodacom, ndio maana ameonekana pale.
Naam.
Itakuwaje Tigo uende ukamchukue useme unaingia naye mkataba? Lakini kwa mfano sasa hivi hatuna sisi Vodacom wala Tigo, wakija hatuzuii. Nataka tumlinde yule ambaye anaweka hela yake katika sehemu ambayo ameiweka, angalau mikono isije kaingia pale.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.